Hakika leo ni siku ya majonzi sana. Rafiki yetu kipenzi kabisa aliyekuwa anafahamika kwa jina la Gardner G. Habash leo hii anapumzishwa huko nyumbani kwao Rombo, na ndugu pamoja na rafiki wote wanakusanyika huko katika kuhakikisha kwamba zoezi hili la kumpumzisha ndugu yetu linakamilika vizuri kabisa. Na mazishi haya yanafanyika pale katika shule ya msingi pale ambayo baba mzazi wa Gardner G. Habash amesoma pale, na tunaona watu wengi sana wamejitokeza kwa wingi katika kumwaga Gardner G. Habash. Kikweli anaonekana kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa watu, kwa sababu watu waliokusanyika pale ni wengi sana. Na moja kwa moja kuna vitu ambavyo vinatugusa sana Watanzania. Unajua, kuanzia jana pale kanisani pale, na baada ya kanisani moja kwa moja wakaelekea Leaders Club, na pale walipofika Leaders Club Lady Jaydee alipata nafasi ya kuongea, lakini kwa uchungu aliokuwa nao Lady Jaydee aliongea kidogo tu na akasema, jamani, itabidi muweze mkamwombea Gardner G. Habash, mkamwombea aweze akapokelewa vizuri kabisa huko mbinguni. Lakini kitu ambacho kimetusikitisha zaidi ni namna ambavyo Lady Jaydee licha ya kuachana na Gardner, lakini bado alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa Gardner G. Habash, na hadi kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha bado walikuwa wanawasiliana vizuri kabisa hata baada ya kuachana. Sasa leo hii kuna video inamuonesha Lady Jaydee pale alipofika pale nyumbani kwao Rombo kule, na alishindwa kabisa kutembea, alikuwa ameshikiliwa vizuri kabisa na marafiki zake pale pembeni. Lakini kiukweli kabisa Lady Jaydee anaonekana ni mtu mwenye machungu na maumivu sana. Ukitazama hizi video mbalimbali ambazo zinaendelea huko Instagram zinamuonesha Lady Jaydee alikuwa ni mtu ambaye hatembei, yani anatembea kwa kujivuta sana na ameumizwa sana msiba huu wa Gardner G. Habash. Hapa kuna somo ambalo itabidi sisi tujifunze kwamba hata mkiachana kuna namna fulani ambavyo itabidi muweze kuishi vizuri kabisa kwa upendo na amani, hata kama mmeachana msiachane kwa fujo na balaa. Lakini Lady Jaydee pamoja na Gardner licha ya kuachana bado walizidi kupendana kama mke pamoja na mume na walizidi kuheshimiana. Hilo ni jambo ambalo limetufundisha leo, ni somo zito sana ambalo tumelipata msibani leo kwa Gardner G. Habash. Basi mimi nitazidi kukusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea pale msibani. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia tunaiombea sana familia nzima ya Gardner G. Habash, bila kumsahau Malkia Karen. Asante sana, nikushukuru na nikutakia siku njema.